Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ametangaza Harmonize. Hii ni siku moja baada ya Ibra naye pia kutangaza jambo lake. Tunafahamu kwamba Ibra of course amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni alitangaza kwamba anakuja na track mpya ambayo aliipa jina kwamba itakuwa inaitwa Night Call. Sawa, ambapo Ibra ni kwa mara ya kwanza kabisa akaamua kuimba kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, ambapo watu wengi inavyosemekana ni kwamba hiyo ngoma Ibra bwana ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho, na watu wengi sana kiukweli wamemdiscourage, yani watu wengi sana wamemkandia Ibra kwamba amekosea spelling, matamshi, ninazungumzia matamshi yani. Kwa sababu amevujisha kionjo cha wimbo huo, kitu ambacho kama vile kimemkosti kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba wabongo bwana wamemuandama kweli kweli Ibra kwamba matamshi ya huo wimbo ambayo ameyatumia ni vichekesho vitupu. Yani angetulia kwanza, labda waelekezwe vizuri jinsi ya kutamka hayo maneno ingemsaidia, lakini huu wimbo akiutoa hivi hivi na matamshi akiwa ameyabananga, itakuwa ni issue nyingine kabisa, itakuwa ni kichekesho kama jinsi ambavyo watu wa huko mitandaoni walivyokuwa wanazungumza. Sasa baada ya Ibra kutangaza kwamba atatoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Night Call ambayo ataimba kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba Harmonize naye pia ametangaza ngoma yake naye pia inakwenda kwa jina la Morning Call. Unaona mambo haya? Ni kwamba hii bwana itatoka mnamo siku ya Ijumaa ambapo itakuwa ni tarehe 16 Juni mwaka huu hapa 2023. Kwa mujibu wa Harmonize naye pia ametangaza ngoma yake inayotoka Ijumaa tarehe 16 Juni ambayo ngoma hiyo ameipa jina la Morning Call. Ibra huko alitangaza kwamba na nyimbo yake ya Kiingereza inaitwa Night Call, Harmonize huko na nyimbo yake ya Kiingereza inaitwa Morning Call. Bwana, na hizi habari zimeanza kusambaa sana huko mitandaoni, watu wengi sana wamekuwa wakiposti kuhusiana na hii issue baada ya Harmonize kuannounce kwamba anakuja na ujio mpya wa ngoma inakwenda kwa jina la Morning Call, yani simu ya asubuhi. Sasa simu ya asubuhi imefanya nini? Tutajua hapo itakapofika tarehe 16 Juni mwaka huu hapa, mwezi huu mwezi Juni, ambapo tunakumbuka kwamba kama unakumbuka vizuri Harmonize alisema kwamba atatoa ngoma mpya siku ya tarehe 2, lakini amefanya wema. Umeona? Amefanya wema na ameamua atoe tarehe 16 kwa sababu tarehe 2 alitoa ANJELA ngoma yake ya kwanza kabisa tokea alipotoka Konde Gang, which means kwamba Harmonize naye pia angetoa ngoma siku hiyo hiyo, watu wangeanza kumwandama kwamba hii Harmonize amemzibia riziki ya ANJELA, kwamba ameona ANJELA anatoa ngoma tarehe 2 na yeye pia ameamua atoe tarehe 2 hiyo hiyo, kama vile kumziba ngoma yake isifanye vizuri. So ameipa muda, amefanya wema. Tunaweza kusema hivyo, Harmonize amefanya wema, ameipa muda ngoma ya ANJELA kwanza, then aje atoe jiwe lake ambalo linatoka tarehe 16 ambayo ngoma inakwenda kwa jina la Morning Call. Ni kama vile kinyume cha ngoma ya Ibra ambayo inakwenda kwa jina la Night Call. So page nyingi sana zimeripoti kama nilivyokuambia kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, hatimaye Harmonize ametangaza tarehe mpya ya kuachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Morning Call baada ya siku ya jana Ijumaa kushindwa kukata kiu ya mashabiki zake kwa kuahirisha kutoa wimbo huo. Umeona? Kwa hiyo Harmonize bwana aligairi. Umeona jinsi gani Harmonize anaonyesha wema kwa ANJELA kwamba aligairi kutokana na kwamba siku za kutoa ngoma ziligongana na ANJELA, msanii ambaye sasa hivi hayupo pale Konde Gang. Lakini kutokana na hilo Harmonize ameamua postpone siku ya kutoa ngoma na akasema kwamba atatoa mnamo tarehe 16, yani Ijumaa hiyo kwa inayokuja. Which means kwamba ameamua kuipisha kwanza ngoma ya ANJELA, ANJELA atoe ngoma yake iende, and then naye pia atatoa ngoma yake. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika. Ameandika hivyo kwamba Morning Call June 16 worldwide, Big Friday on Big Afrobeat maybe. Ameandika hivyo. Umeona bwana? Haya, so hapo ameandika kwamba Harmonize kama nilivyokuelezea kwamba amebadilisha tarehe baada ya siku ya tarehe 2, Ijumaa ya tarehe 2 kushindwa kukata kiu ya mashabiki zake kwa kuahirisha kutoa wimbo huo. Mwezi uliopita Harmonize alitangaza kwamba ataachia ngoma mpya Juni 2, lakini hakufanikisha hilo. Kitu alichoposti kuhusiana na ujio wa kazi yake hiyo mpya. Okay, kupitia Insta story yake this time around ni kwamba Harmonize ameweka wazi kuwa Ijumaa Juni 16 ndiyo tarehe rasmi ya kuachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Morning Call aliyomshirikisha mkali kutoka Ghana ambaye anafahamika kwa jina la King Promise. Mashabiki itawachukua takriban siku 12 kusubiria ujio huo mpya ikiwa ametamba Kwamba itakuwa ni Ijumaa kubwa sana ya mziki wa Afrobeat. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya. Lakini kwa watu ambao wanafahamu hivi vitu na wanafuatilia hivi vitu kwa karibu kabisa, mtakuwa mnaelewa kabisa kwamba hapa Harmonize ameamua agairishe kutokana na kwamba amemwachia kidogo nafasi bibi ya ANJELA na yeye pia aweze kuachia kazi. Okay, huyu hapa anaitwa Fabian Fundi amekuja amecomment hapa. Hizi ni comment sasa za wadau kuhusiana na hiyo announcement mpya ya Harmonize. Mdau hapa anasema kwamba bwana huna lolote, kaona ANJELA kaachia pini na yeye pia anataka kuleta mambo yake. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bado ya estukizi kusema kwamba Simba atakuja tena. Hii issue ya Konde nilijua tu kama na yeye pia atataka kuja kucheza na upepo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kwani kuna kingine kipi? Kaja kivingine kivipi hapa? Kwa mtu mwingine anasema bwana sio kweli kwamba Konde alianza kusema kwamba kila Ijumaa atatoa wimbo. Wa Zanzibar akatoa, na pia vile vile kila Ijumaa hii hakutoa. Kwa nini? Kuna mtu anasema kwamba bwana Rajabu ana kitu na atafika mbali. Anamzungumzia Harmonize, jina lake halisi ni Rajabu. Kwa mtu mwingine anasema bwana na sisi pia tutapokea kivingine hivyo hivyo kama yeye alivyosema kwamba atakuja kivingine. Hizo ni comment. Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa upande wa Ibra kama tulivyozungumza hapo awali kwamba Ibra naye pia alitangaza kwamba ana ngoma yake inaitwa Night Call. Yeye kwa upande wake Ibra bwana yeye hakusema kwamba ataitoa lini. Yeye alitoa tu kionjo alafu akanyamaza kimya. Tunaona kimya. Ibra bwana amepotea kabisa. Tunaweza kusema kwamba Ibra amekuwa kama Lavalava fulani hivi, kwa sababu Lavalava naye pia tunaona yuko kimya kabisa, na hata juzi hapa amefanya track na Jagwa. Watu wachache sana wanajua kwamba Lavalava amefanya collab na Jagwa huko Kenya. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa mziki hususan wa pale Konde Gang. So kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize ni wema. Kwa sababu Harmonize aliahidi kwamba kila Ijumaa atakuwa anaachia track, lakini amegaili Ijumaa hii kutokana na kwamba ANJELA naye pia alikuwa anaachia ngoma. Kwa hiyo huu ni wema. Mpaka hapa unakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize amefanya hivi kwa ajili tu ya kupisha ngoma ya ANJELA. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Kama ni mtu ambaye unafikiria hivi vitu kwa undani, kwa sababu wasanii wengi sana huaga wanalalamikaga kwamba kama kwa mfano kuna kipindi Marioo alilalamika akasema kwamba kila wakitakaga kutoa ngoma makaka zao hawa huaga wanafanyaga makiki na nini, kwa hiyo wanashindwa kutoa ngoma. Au wakitaka kutoa ngoma makaka zao nao pia wanatoa ngoma. Yaani kwamba kipindi hicho Marioo wakati ndo anajitafuta tafuta nini, alikuwa kila akitaka kutoa ngoma anakuta labda Diamond kafanya kitu fulani watu wanakizungumzia sana. Kwa anaona da anashindwa kutoa. Au labda kila akitaka kutoa ngoma Diamond na Harmonize wametupiana vijembe, au wametoa ngoma ambazo zina kila mtu amemtupia mwenzie kijembe kwenye nyimbo. Kwa hiyo akawa anashindwa kuachia ngoma on time. Sasa hiyo issue Harmonize ameigundua na amefanya wema kwa ANJELA. Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.